Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria imefanya ziara katika ofisi za Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania Kanda ya Kaskazini jijini Arusha. Ziara hiyo imelenga kupata uelewa wa kazi zinazotekelezwa na TAEC kisheria. Akizungumza mara baada ya kutembelea maabara za kisasa za TAEC, makamu mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge, Utawala, Katiba na Sheria, Mheshimiwa Florent Kyombo amepongeza Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania kwa ufanisi wake.
Kwa kweli sisi tumeridhika, tuseme tumeridhika sana, na tunaipongeza serikali kwa kuwa na wataalamu ambao wana uweredi na katika eneo hili. Maanake wakati tunaongea tulikuwa tunaona kama ni vitu ambavyo labda haviko nchini kwetu, kumbe vipo na wataalamu pia wapo. Kwa hiyo bado tuipongeze serikali yetu kwa kuendelea pia na nyie kuwajengea uwezo mkawa na weledi katika eneo hili. Lakini tuendelee kumpongeza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona uwekezaji mkubwa hapa, tumepita hapa tumeona jengo kubwa. Yote ni nguvu ya serikali kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha kwamba anaendelea kuweka usimamizi madhubuti katika hizi nguvu za atom ili wananchi wake waweze kuwa na afya njema, lakini pia waweze kuendelea na shughuli za kiuchumi wakiwa na afya njema.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa James Mdoe, ambaye ameiwakilisha wizara katika ziara hiyo, amesema wizara itachukua maelekezo ya kamati hiyo kwa ajili ya utekelezaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoka wizarani sisi tunafurahi sana kwamba mliamua baada ya wasilisho lile mtembelee tume muone kazi zinazofanyika. Hasa hapa palikuwa makao makuu, lakini sasa sio makao makuu, ni kanda, lakini ndio kwenye maabara kubwa ambazo zinashughulika na masuala haya ya mionzi au masuala ya nyuklia kwa ujumla wake. Nimefurahi kwamba mmekuja na mmejifunza. Sisi kutoka Wizara ya Elimu hatuna mengi ya kusema, bali niseme tu kwamba tutachukua maelekezo yenu yote ambayo mtayatoa siku ya leo.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania, Profesa Lazaro Busagala, amepongeza kamati hiyo kwa kuitembelea tume sambamba na kumshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji unaofanyika TAEC.
Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania imefurahi mno kuona kamati yenu inatembelea na kwamba sasa mkienda kupitisha mabadiliko ya sheria mtakuwa mnafahamu kwa nini mnafanya na mtakuwa na uelewa mpana zaidi. Jambo la tatu ambalo nadhani litakuwa la mwisho, naomba kuwapongeza sana sana kwa kazi nzuri yenye tija na ufanisi mkubwa kwa taifa letu, kutembelea vituo 12 asubuhi ya leo. Ninawaomba kuwatoa hofu kwa sababu chombo cha serikali ya wananchi kabisa, serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan awamu ya sita iko kazini kuhakikisha kwamba wewe Mheshimiwa mbunge na wananchi wote kwa ujumla wako salama.
Akitoa salamu za bodi, mwenyekiti wa bodi ya Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania, Profesa Joseph Msambichaka, amesema ziara ya kamati ya bunge ina tija kwa wananchi.
Napende kutoa shukrani zetu kwa kamati kwa kuona umuhimu wa kututembelea. Ugeni wenu umetupa heshima kubwa tume na sisi kwetu ni sehemu ya juhudi zetu za kujaribu kuelimisha wananchi kuhusiana na kazi zinazofanywa na hii tume, lakini pamoja na umuhimu wake. Najua kila mbunge mmoja akipata uelewa wa hii tume ni sawa na wananchi wengi sana kwa maelfu.
Godfrey Mbuya, TAEC, Arusha.